Nitakunyang'anya mdogo wangu? Naam.
Hongera, umependeza kwanza.
Asante sana. Sisi waetu hatujawahi kuangusha mtu.
Wanyaru walosafi.
Sisi hapa wenye kidada, Wanyarusungu. Ndio.
Kabla hujajitambulisha, cha kwanza nataka kujua kwa nini ulikuwa kwenye listi ambayo Mheshimiwa Samia alikuchagua kwenda Korea.
Mimi naamini kwamba alitambua kuwa hana uwezo wa kuwatoa wasanii wote kwenye nchi hii kuwapeleka Korea. Hivyo palipaswa kuwe na idadi chache ambao itaenda kuiwakilisha nchi kusoma na kuja kuwapa wenzetu hiyo knowledge. Tulivyoenda sisi maana imeenda taifa lote. Kwa hiyo nafikiri alikaa akatulia na timu yake, na ndio ukweli kwamba tusingeweza kwenda wote. Hata mimi ningebaki, angeenda mwingine, tungejua lazima angerudisha na magudi na mzigo kwa ajili ya kutupa sisi tujifunze. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ambayo Mwenyezi Mungu anisaidia, akanibariki, Mheshimiwa Rais akaniona nikaenda, lakini kwa niaba ya wasanii wote katika nchi yetu.
Nimeshtuka kidogo baada ya kusikia kwamba wewe ni mwenyeji wa Iringa. Nataka kujua Iringa sehemu gani?
Mimi ni mwenyeji wa Iringa kwa maana wazazi wangu wanatoka Iringa, baba yangu. Kwa hiyo mimi ni Muhehe kutoka wilaya ya Kilolo. Pale pale Kilolo pale ndio mimi nakotoka. Yes.
Oh, hongera sana, hongera sana.
Asante sana.
Pengine tutegemee kuona siku ya leo tukiona vipaji hapa, utabakia ku appreciate kwamba mkoa wa Iringa unafanya vizuri au kuna namna utafanya?
Kwanza tu ninawaambia tu wasanii wote wa mkoa wa Iringa, mimi kuniona kwenye tuzo msimu huu ndo nimeanza. Kwa hiyo nina kazi za kufanya katika mkoa wetu. Kwanza mkoa wangu ndio mkoa ambao utanipa mimi pesa. Pesa inatoka wapi? Kwa wasanii wenzangu tu, kuwashika mkono tu wenzetu. Basi hamna namna nyingine. Yaani hutaacha kuniona kwenye tuzo. Kama utaniona kwenye tuzo hapa Iringa, basi utaniona location nikiwa nafanya kazi. Na hapa ndo ambako nitakuwa nazindulia movie zangu.
Tisha sana brother.
Amina.
Kamwene.
Kamwene mno.
You.
Kazi.
Naam. Nafurahi sana kusikia Kinyalu kutoka Kumwani. Endelea kuenjoy Talents Media.